Pampa
Naam, mwana ukuu wa Mwafrika, imejulikana kuwa kumbe Mwajemi ana nyuklia. Mwajemi kumbe ana silaha za nyuklia. Na wanaume hawa, kumbuka, hii nyuklia wamepambana na sio ya kupewa, kwa sababu tulikuwa tunajiuliza hii ni mara ya pili Mwajemi analipa kisasi kwa Israeli. Sawa, ingawa tunajua kuwa ni haki ya Mwajemi kulipa kisasi, lakini sio kwa Myahudi. Myahudi sio wa kuchezewa. Myahudi sio wa kuchezwaga naye. Yaani Myahudi atakufanya chochote kile ambacho anaweza akakifanya kama ukianza kumchezea. Sasa tukaona ule mwezi wa 4 huyu Irani amefanya kurusha makombora upande ule wa Israeli, na bado Israeli wamekaa kimya, wakasema tutalipiza na nini. Tutakumbuka alituma ndege moja ile F-35 ikapiga, nafikiri kwa ni mfumo wa ulinzi huku upande wa Isfahan huku Iran, lakini kuanzia pale ikawa imeishia hivyo. Lakini bado Myahudi kuendelea kumpa machungu Mwajemi, akaendelea kuua makamanda ambao kuna makamanda wengine, mfano wengine ni wana sayansi wa Irani ambao sasa ukumbuke amekuwa akitaka kuwekewa vikwazo mara nyingi sana, hasa kuhusiana na swala la utengenezaji wa nyuklia, jambo ambalo watu wa magharibi wasingelipenda. Lakini kumbe kisirisiri huyu Mwajemi alikuwa anafanya yeye mwenyewe mambo yake mwenyewe. Kwa sasa imekuwaje? Kwa sababu juzi hapa kuna tetemeko limetokea, na tetemeko hilo linaaminika kuwa kumbe ni jaribio la nuclear, maana ile ni underground nuclear test ambayo huyu Mwirani ameweza kuifanya na ikasababisha tetemeko ambalo limetokea Irani na limeingia mpaka Israeli. Kwa hiyo wakasema hii ni underground nuclear test ambayo kimsingi alikuwa anafanya majaribio ya nuclear lakini ya underground, maana hiyo ikogo hivyo. Hata Korea Kaskazini watu ambao wanafuatilia taarifa wanajua mjomba wenu Kiduku naye waga anafanya, kwa sababu kuna nuclear za hizo underground, kuna nuclear za ndani ya maji na hizi nuclear ambazo wanafanya majaribio huku angani. Kwa hiyo iko namna hiyo. Sasa hili ni jambo ambalo limewaogopesha sana sana Wayahudi, na sio tu Wayahudi, limewaogopesha sana sana NATO, kwa sababu kumbuka NATO ndio wako pale wakimsaidia Myahudi. Kumbuka Myahudi bila NATO wangemwacha kuwa Myahudi peke yake tu apambane tu hivi hivi, kwake ishu ingekuwa ni ngumu. Hatukatai ndio wana jeshi bora, hatukatai ndio wana mifumo bora ya ulinzi, hatukatai ndio wana satellite nzuri, hatukatai maana anamiliki satellite Myahudi, maana Myahudi kwa teknolojia ndio usiseme, yani unaambiwa huku China hamna teknolojia, teknolojia anayo Myahudi. Kwa hiyo hiyo hatukatai, lakini sasa asingesaidiwa, yani watu wengine wasingemsaidia kama Marekani na NATO, bado Myahudi kwa Mwajemi asingekohoa, asingeongea chochote. Kumbuka hapa mimi niko nachambua mambo ya maswala au maswala haya ya siasa hizi za dunia, lakini pia na mambo ya ulinzi katika mataifa mbalimbali. Siko kwenye dini, maana tukienda kwenye dini hilo ni jambo lingine. Sasa kumbuka mimi nachambua sio kwa mlengo wa dini, no, nachambua kutokana na kilichoko na kinachoonekana. Kwa naomba nieleweke kwa namna hiyo. Kwa ndio maana sasa unaona hata hii juzi hapa ambapo wamefanya kushambulia Israeli kwa haya makombora ambayo wameishambulia Israeli. Ukumbuke hapa juzi, kumbuka wao Irani au Wajemi walisema kuwa endapo Marekani atafanya hatua yoyote ya kijinga na sisi tutamuonyesha majibu yake yatakuwaje au yatakuwa ya namna gani. Lakini upande wa pili, waziri mkuu wa Israel Bwana Netanyahu naye anasema kuwa na sisi tutarespondi na majibu yetu yatakuwa sio majibu ya kawaida. Huyu ni Bwana Netanyahu, ndicho anachokiongea. Lakini sasa bado katika hili naomba uweze kuelewa mwana ukuu wa Mwafrika. Kumbuka sasa hawa wao Wajemi walichowaambia NATO kuwa endapo kama watajaribu kufanya chochote kwa Kisasi ambacho Waajemi wamekilipa juzi ile tarehe 1 mwezi wa 10 baada ya kurusha mvua ya makombora upande wa Israeli, na imeleta madhara by the way, lakini hawawezi wakasema wao upande wa nini wa magharibi, kwa sababu kama mnavyojua taarifa wao ndo wanazitoa na wanachuja taarifa ipi ya kutoka, ipi sio ya kutoka. Taarifa ya utukufu kwao itatoka, taarifa ambayo inawashusha viwango, taarifa hiyo wataizuia, hawawezi wakaitoa. Kwa hiyo kumbuka sasa huyu Mwajemi yeye alichoongea ama alichowaambia akasema, sasa endapo mtajaribu, ndicho alichowaambia, endapo mtajaribu kufanya jawabu lolote au majibu yoyote ya kijinga, na sisi hatutasita kupiga visima vya mafuta. Na hivi visima vya mafuta huko Saudi Arabia, Azerbaijan, lakini kuna Kuwait, kuna visima vya mafuta upande wa Bahrain na mataifa mengine pia ambayo sasa hivi visima vya mafuta ndio wa Ulaya wanategemea. Sasa bado NATO wako njia panda. Kwa nini? Kwa sababu hivi visima vya mafuta vikipigwa, manake Marekani atakuwa yuko salama kabisa, lakini hawa ndio watakaoingia kwenye shida, jambo litakalopelekea maandamano yaweze kutokea katika mataifa yao. Kwa nini maandamano yatokee katika mataifa yao? Kwa sababu watu wananchi wataandamana kupinga serikali zao hizi ambazo ni serikali za manyang'au hizi, kuzipinga kwa sababu kumbuka tayari Umoja wa Ulaya uko kwenye mgogoro na Urusi, ambaye Urusi ndio alikuwa anawauzia mafuta na gesi. Wako kwenye mgogoro huo, ingawa makampuni ya Ulaya yananunua bado mafuta na gesi kutokea Urusi. Maana hawa watu ni wanafiki kweli, yaani wakikuambia hivyo usiamini, wewe jua tu hivyo, lakini ni wanafiki kweli. Kwa hili ndilo ambalo hasa liko namna hiyo. Sasa huyu Mwajemi sasa, hili tetemeko la juzi lilipotokea, ambayo inajulikana kama underground nuke test, majaribio ya underground ya nuclear yamewashtua sana sana watu wa magharibi, na wameweza kujua kumbe Mwajemi alikuwa anafanya mambo yake kisirisiri. Ndio maana unaona Myahudi amekazana kuwaua sana wanasayansi wa Irani, kwa sababu ili kuwapunguza nguvu na nguvu hii isiweze, yani wasiweze kuendelea kutengeneza manyuklia. Kwa sababu sasa akitengeneza hapo penyewe tu na haongei, unajua shida ni moja ya huyu nani, Mwajemi. Mwajemi tofauti na Korea Kaskazini. Korea Kaskazini akifanya majaribio ya makombora, yeye anarusha na anawaonyesha kabisa, haya sema nalo mtaa wa 8 hilo hapo nimewatumia. Ndio maana unaona kipindi fulani hawa CIA walimuonya Donald Trump kipindi kile wakati ni rais wa Marekani, wakasema usijaribu, kwa sababu ukijaribu kutaka kupambana na Korea, ana makombora ambayo yanaweza yakatoka kule yakaipiga moja kwa moja huku nini ya Washington, na makombora ya nuclear, kwa sababu yule jamaa ana ICBM, Intercontinental Ballistic Missiles, ambayo inaweza kusafiri kilomita 4000. Maana yake inaweza ikatoka bara moja kwenda kupiga bara lingine. Kwa ndo maana Donald Trump kile kipindi walimuonya, na Donald Trump kwa sababu alikuwa ni msikivu, basi unaona akaamua sasa naye kufanya akaamua kurudisha diplomasia kati ya Korea Kaskazini na Marekani. Kwa yule Kim Jong Un yeye anayeonyesha hadharani. Sasa tofauti na Mwajemi, Mwajemi yeye anaficha. Mwajemi yeye haonyeshi hadharani kwa sababu ya maadui ambao wanamzunguka. Kwa hiyo ndio maana sasa unaona hapa watu wa magharibi macho yako juu juu, masikio yako juu juu yamesikia, kwa sababu wamegundua mwanaume huyu ana nyuklia pale kwake, na hii nyuklia kapambana mwenyewe, sio ya kupewa, kwa sababu Myahudi kumbuka, yeye anapewa kutoka Marekani, anapewa kutoka Ulaya, lakini yeye Irani ni ya kwake mwenyewe, kaitengeneza mwenyewe. Ndio hapo sasa mambo yamekuwa si mambo tena. Lakini usisahau juzi juzi hapa, kama mwaka mmoja au mwaka na miezi hivi kama sio miwili, ukumbuke Urusi na Irani waliingia kwenye makubaliano ya biashara ya kuuziana silaha. Ilo nafikiri linakumbukwa vizuri na watu wengi wanalikumbuka namna ilivyokuwa. Kwa waliingia kwenye haya makubaliano. Kwa bado Mwajemi anaendelea kuwa fiti fiti kalikiti, imara kama chuma cha Mjerumani kadri siku zinavyozidi kwenda, kwa sababu huyu bwana amejipanga kweli kweli.
Kwa hiyo ndio maana wale wanaosema Israeli ni simba sikatai, lakini nilisema hata simba mwenyewe mahali ambapo kuna tembo huwa naye anaenda kwa tahadhari. Simba mwenyewe mahali ambapo nyati wako wengi naye anaenda kwa tahadhari, kwa sababu nimewahi kuona klipu fulani simba alijipendekeza katikati ya nyati, alipigwa mpaka akawa anavunga kama amekufa, lakini kumbe hajafa. Yaani kila akichomoka analo, kila akichomoka analo, kila akitoka analo. Kwa hiyo mimi ninakubaliana wale wanaosema Israeli ni simba ni sawa, lakini sasa ukumbuke huyu Irani yeye ni kipanga huyu, manake ndivyo hivyo. Kwa hiyo haya yote sasa, ndugu zanguni, hatushabiki vita. Tungependa mimi na wewe vita viishe leo hii, au tungependa mimi na wewe vita viishe jana, vingekuwa vimeshaisha jana. Maana Mungu alipotuumbia hii dunia, ametuumbia hii dunia tuweze kukaa kwa amani, lakini binadamu wameamua kugeuza dunia kuwa uwanja wa vita, wameamua kugeuza dunia kuwa ni chumba cha kifo. Kwa sasa je, sisi tufanyeje? Mataifa makubwa yako bize kutengeneza silaha. Umeona, wako bize kutishiana. Huyu anaona mimi, huyu ananionea, huyu anaona na mimi, huyu si hawezi akaongea ikikoa, lazima na mimi niende nikamvamie. Kwa ndio maana wakuta hizi vurugu zote duniani zinatokea. Unajiuliza kwa nini wasikae kwa amani? Mfano Myahudi pale wakati ameingia hiyo mwaka 1947 pale, wakati ndo anaenda kuanzisha taifa pale, kwa nini asingekaa kwa amani na hawa wa Palestina? Hauelewi tena kwa ni nini hicho. Umeona haya. Ukiangalia sasa kuna maana pale kuna solution mbili ambazo zilikuwa zimependekezwa na Umoja wa Mataifa. Kuna one state solution na kuna two state solution. Lakini hii yote bado kila upande hauwafiki masharti yaliyowekwa na upande mwingine. Ndio maana unaona pale Mashariki ya Kati vita bado vinaendelea, kwa sababu chanzo chote hiki huku Irani, sijui nani huku hawa Hezbollah, ukienda huku Yemen, ukienda huko Gaza hawa nini Hamas, wote chanzo ni kwa sababu ya pale wameshindwa kukaa vizuri kama ndugu, wameshindwa kuelewana kama majirani wema, wameshindwa kuelewana. Ndio maana unaona vurugu hizi zote zinatokea. Kwa hatushabiki vita, hatuko hapa kushabikia vita, tuko hapa kutoa taarifa na uchambuzi wa namna ambavyo vita vinavyoendelea huko Mashariki ya Kati, lakini pia na wakati mwingine mnatusikiaga tukitoa uchambuzi wa mambo yanavyoendelea huko Ulaya Mashariki, yani Ukraine pamoja na Urusi. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa. Asanteni sana wanaokuwa Mwafrika. Isaya Benson Mwakilembe hapa, mchambuzi wa mambo mbalimbali yanayoendelea huko duniani. Asanteni sana, tukutane wakati mwingine.